Mama Samia hoye! Sijausikia ukumbi. Mama Samia hoye! Madini hoye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Steven Lemomo Kiruswa, Naibu Waziri wa Madini na waheshimiwa manaibu waziri wote mliopo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini, makatibu wakuu wa wizara wote mliopo mkiongozwa na ndugu Joseph John Kilangi, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo mkiongozwa na mwenyeji Mheshimiwa Rose Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Kilumbe Shabani Ng'enda, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, pamoja na wajumbe wote wa kamati, Mheshimiwa Deus Sangu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma, Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali, Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo mkiongozwa na mkuu wa wilaya wa Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweli, Profesa Davis Mwamfupe, mstahiki meya wa jiji la Dodoma, Mheshimiwa Alhaji Adam Kimbisa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dodoma na wilaya, pia niwatambue wenye viti wa bodi ya taasisi mliopo, wakurugenzi wa bodi za taasisi wote mliopo, makamu mwenyekiti wa bodi ya STAMICO, mkurugenzi mkuu wa STAMICO, lakini vile vile niwatambue mwenyekiti wa chemba ya madini na pia nimtambue mwenyekiti wa rais, nimtambue rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo FEMATA, mwenyekiti wa TAWOMA, menejimenti na watumishi wa taasisi zilizo chini ya wizara, makampuni ya madini na watoa huduma, wadau wa sekta ya madini wote mliopo, ndugu washiriki. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa naomba nianze kwa shukurani, nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. La pili ni kushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ulionipa ya kuniteua kuwa waziri wa madini, kazi ambayo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais nitaifanya kwa uaminifu, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko. Mheshimiwa Rais, wanadamu wengi huwa wanapenda kujiongelea wenyewe. Mheshimiwa Rais, mimi nasimama hapa kuzungumza ukweli kabisa. Pongezi ninazozipokea hapa sio za kwangu. Kazi hii mpaka imefika hapa ameifanya Dr. Doto Mashaka Biteko kwa asilimia kubwa sana. Amenitengenezea msingi mzuri na mimi napita pale ambako amenitengenezea njia. Mheshimiwa Rais, pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana kamati zote za kudumu za Bunge kwa mchango mkubwa ambao wamekuwa wakiutoa kwetu na ushauri au namna utekelezaji wa majukumu ya wizara, lakini pia niwashukuru sana wakuu wa mikoa wote mliopo na wakuu wa wilaya kwa ushirikiano mkubwa ambao mnatupa kwenye utekelezaji wa majukumu ya wizara. Lakini pia kipekee kabisa nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa timu ambayo nimeikuta wizarani. Ninaye naibu waziri kaka yangu Dr. Steven Lemomo Kiruswa ambaye Mheshimiwa Rais kila siku asubuhi lazima nimpe shikamoo yake kwa heshima kubwa nilionaye juu yake. Lakini sambamba na hiyo, pale wizarani Mheshimiwa Rais, mimi na katibu mkuu vijana sana. Katibu mkuu Heri, sisi ni vijana sana. Nyuma yetu yupo Dr. Kiruswa, yupo na naibu katibu mkuu, wao ndio speed governor wetu. Tukikimbia sana kidogo naturudisha nyuma, kwa sababu wamekuwa ni washauri wazuri na tunakwenda nao vizuri sana. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote wa sekta, wachimbaji wakubwa tulionao, wachimbaji wadogo, kwa mchango wao mkubwa wa kuiboresha sekta yetu. Mheshimiwa Rais, mwaka wa fedha uliopita tulikusanya maduhuli ya shilingi bilioni 678. Asilimia 40 ya mchango huo wa maduhuli umetoka kwa wachimbaji wadogo. Tunawashukuruni sana kwa mchango mkubwa ambao umeutoa. Mheshimiwa Rais, tunawapongeza sana STAMICO kwa kazi nzuri na kubwa ambayo umeendelea kuifanya, na kipekee nimpongeze sana Dr. Vincent Mwase. Mheshimiwa Rais, kama kuna watu wanajua majukumu yao, Dr. Vincent ni mmojawapo. Hahitaji kuongozwa, unamkuta kilomita mbele zaidi ya kile ambacho unakifikiri. Ni mtu mzuri, anafanya kazi yake vizuri, na sisi tutaendelea kumpa ushirikiano ili shirika hili siku moja liwe kati ya mashirika makubwa Afrika na duniani kwa ujumla katika masuala ya madini. Mheshimiwa Rais, mkutano huu wa leo ni wa kwako na nisingependa nichukue muda mrefu sana. La kwangu moja, Mheshimiwa Rais, ili sekta yetu ya madini iweze kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu la Tanzania, Mheshimiwa Rais, ni lazima tufanye utafiti wa kina kwa ajili ya kuboresha kanzidata yetu ya miamba na taarifa za madini kwa kufanya jiofizikia ili tuweze kutambua madini tulionayo na uwezo wetu wa kuweza kuyachimba madini hayo. Mheshimiwa Rais, huo ndio uchawi wa kuikuza sekta hii ya madini. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ya Tanzania imegawanywa katika vipande 322. Hizi zinaitwa quarter degree sheet. Kila QDS moja ina urefu wa kilomita 54, ina upana wa kilomita 54. Kwa pamoja zinatengeneza eneo la kilomita za mraba 2916 sawa na ekari 720,252. Mheshimiwa Rais, hizi QDS ziko 322. Sisi katika nchi yetu ya Tanzania kupitia GST tumefanya utafiti wa low resolution kwa asilimia 100 na tumefanya geological mapping kwa asilimia 97. Lakini hizi peke yake, Mheshimiwa Rais, bado haziwezi kukusaidia kuweza kukupa taarifa sahihi ya kilichopo chini ya ardhi. Na hivyo ndio maana hivi sasa duniani kote, Mheshimiwa Rais, wanakwenda katika kitu kinachoitwa High Resolution Airborne Geophysical Survey. Mheshimiwa Rais, hii ndio inakwenda kutupa taarifa za kimsingi kabisa na za awali za miamba yenye viashiria vya madini na kurahisisha shughuli ya madini. Mheshimiwa Rais, katika QDS 322 nilizozitaja, eneo lililofanyiwa utafiti kwa utafiti wa kina wa High Resolution Airborne Geophysical Survey ni asilimia 16 tu ya eneo lote la nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, eneo hilo ndio lilochangia kwa kiwango kikubwa katika mwaka wa fedha uliopita. Sekta ya madini imechangia katika upatikanaji wa fedha za kigeni kwa zaidi ya asilimia 56. Mauzo ya bidhaa nje ya nchi kupitia sekta ya madini ni dola bilioni 3.3 sawa na asilimia 56 ya mauzo ya bidhaa za nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, sasa kama eneo la asilimia 16 tu limetoa mchango huu mkubwa, tukienda mara mbili yake, maana yake tunaweza tukaongeza mauzo ya bidhaa zetu za nje ya nchi na ikaenda juu zaidi, na tukaweza, Mheshimiwa Rais, kunufaika na uchumi huu wa madini ambao tunao. Mheshimiwa Rais, katika eneo hilo la asilimia 16, mwaka wa fedha uliopita TRA wamekusanya mapato ya kodi ya ndani ya shilingi trilioni 2 sawa na asilimia 15 imetoka kwenye sekta hii ya madini. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha uliopita maduhuli yaliyokusanywa na serikali katika eneo hili hili ambalo tunalisema la asilimia 16 ni shilingi bilioni 678. Mheshimiwa Rais, Kama sekta hii ndio mchango wake huo mkubwa, na tumefanya utafiti eneo la asilimia 16 tu, Mheshimiwa Rais, naamini tukifanya mara mbili mara tatu ya hapa, nchi yetu ya Tanzania itabadilika, uchumi utakuwa, watu wetu wataongeza kipato, na naamini wachimbaji hawa wadogo hawatakuwa wachimbaji tena wadogo, watakuwa wachimbaji wa kati na wakubwa, na maisha ya Tanzania yatabadilika sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tukirusha ndege tukipiga picha tutajua viashiria vya miamba yenye maji. Wizara ya Maji watatumia taarifa zetu kuchimba visima virefu kwa ajili ya kumpa Mtanzania maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, kupitia taarifa hizi katika maeneo ambayo yana miamba yenye maji, Wizara ya Madini, Wizara ya Kilimo ambao wamejipanga katika mwaka huu wa fedha kuchimba mabwawa 100 ili kuhifadhi maji lita bilioni 900, watapata taarifa kupitia Wizara ya Madini na kuchimba maji na mabwawa ambayo itawafanya wakulima wa Tanzania waweze kuzalisha zaidi ya mara moja kwa mwaka. Wataongeza kipato, tuongeza usalama wa chakula, wakulima watakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi, kuuza mazao yao ndani na nje ya nchi, na maisha ya Mtanzania yatabadilika kupitia sekta hii ya madini. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika sekta hii ya kilimo tunatumia fedha nyingi kuagiza mbolea nje ya nchi na fedha nyingi tunatumia za kigeni. Mheshimiwa Rais, tukifanikiwa kufanya utafiti wa kina, yako maeneo ambayo tutayabaini yenye miamba ambayo ni malighafi kwa ajili ya utengenezaji wa mbolea. Mheshimiwa Rais, nchi yetu tunaagiza DAP, tunaagiza NPK, tunaagiza na urea. Mheshimiwa Rais, DAP inatokana na phosphorus ambayo unaipata kwenye miamba. NPK inatokana na nitrogen, calcium na potassium ambayo unaipata kwenye miamba. Mheshimiwa Rais, urea inatengenezwa kwa gesi itokanayo na makaa ya mawe. Mheshimiwa Rais, tukifanya utafiti wa kina, tukipata hizi taarifa, ni rahisi kuvutia viwanda vikubwa vya mbolea vikaja hapa Tanzania, vikafanya uwekezaji mkubwa, wakaanza kuzalisha mbolea hapa nchini, wakulima wakapata mbolea kwa wakati, wakaongeza uzalishaji, wakalima kwa tija, mapato yakaongezeka, uzalishaji ukaongezeka, nchi ikaongeza usalama wa chakula, na mwisho wa siku tukakifanya kilimo chetu kiwe ni kilimo bora ambacho kinamuinua Mtanzania, na hii ni kupitia sekta ya madini. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, rai yetu kwako ni kukuomba kutuunga mkono katika mkakati huu mkubwa ili mwisho wa siku tuweze kufikia haya malengo ambayo tumejiwekea. Mheshimiwa Rais, hivi sasa dunia inakwenda katika nishati safi, ndio mpango wa dunia, na kuna mpango na kuna kampeni ambayo inaitwa NZE, Net Zero Emission, ambako ikifika mwaka 2050 dunia imekubaliana kupunguza nishati zile ambazo zinachafua mazingira. Mheshimiwa Rais, katika nishati hizo ambazo zinahitajika hivi sasa ni nishati ambazo zinatokana na madini ya kimkakati na madini muhimu ambayo, Mheshimiwa Rais, ni graphite, cobalt, lithium, nickel pamoja na madini mengine ya mkakati. Hayo Mheshimiwa Rais, sisi tunayo nchini Tanzania, lakini tunayo kwa ukubwa gani na kwa kiwango gani? Ndio tunaamini tukirusha ndege, tukifanya utafiti, tukibaini maeneo haya, ni rahisi sana kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania kupitia hizi taarifa za miamba. Na Mheshimiwa Rais, hivi sasa mahitaji ya madini mkakati duniani ni tani milioni 10. Ikifika mwaka 2050 mahitaji yatakuwa ni tani milioni 150. Tanzania lazima tujiandae tukaushiriki uchumi huu mkubwa wa kidunia, na sisi Mheshimiwa Rais, Wizara ya Madini tuko tayari kuiongoza safari hii ya kuipeleka Tanzania kwenye uchumi huu mkubwa. Mheshimiwa Rais, la mwisho. Mheshimiwa Rais, la mwisho, tunafahamu ya kwanza Benki Kuu wameanza kununua dhahabu na dhahabu nyingi wanaichukulia kupitia refinery. Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa iliyopo hivi sasa ni feedstock kwenda kwenye refinery, ndio imekuwa changamoto kubwa sana.
Na sababu yake ni moja tu, kwamba wafanyabiashara wengi wa madini tayari wana makubaliano ya awali na wanunuzi wa madini, na hivyo kupelekea kila madini wanaonunua wanawapelekea wale watu ambao waliwafinance kabla, na hatupeleki mzigo mwingi kwenda kwenye refinery. Mheshimiwa Rais, hali hii imepelekea refinery zetu kukosa mzigo, lakini tumechukua hatua zifuatazo. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais, niliunda kamati ya watu 20, niliwapa siku 5, walikaa na watu wa BOT. Tumefanya kazi hii kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, tumekuja na mapendekezo na tutachukua hatua ambazo zitapelekea kuanza kupeleka madini yetu katika refinery. La kwanza, Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa kifungu cha 59 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya madini iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019 sura 213 inanipa mamlaka waziri wa madini kukaa na wenye leseni za madini ili watenge kiasi kadhaa cha madini kwa ajili ya kufanya smelting pamoja na kufanya refinery. Mheshimiwa Rais, nimeshaitisha mkutano huu na mwezi ujao tutakutana nao kwa ajili ya kuanza haya majadiliano ili tukubaliane kiasi ambacho kitatengwa kwa ajili ya kwenda kwenye viwanda vyetu vya kusafisha madini. La pili, Mheshimiwa Rais, pale BOT wana mfuko wa dhamana unaitwa Export Credit Guarantee Scheme. Tumekubaliana mfuko ule utumike kwenda kuwakopesha wachimbaji wadogo waongeze uzalishaji ili mzigo utakaopatikana uende kwenye refineries zetu. Mheshimiwa Rais, tunaamini kupitia njia hizo itatusaidia sana kuweza kutatua changamoto iliyopo. Mheshimiwa Rais, kwa sababu yamesemwa mengi na mimi nimeyachukua na wadau hawa ninao, nitaendelea kuwasiliana nao katika zile hoja zao, na kwa sababu muda sio rafiki, naomba nimalizie kwa maneno yafuatayo kabla sijamkaribisha Naibu Waziri Mkuu aweze kuja kusema neno na kukaribisha. Mheshimiwa Rais, ukienda Roma, Italia, kukiwa kuna mchakato ule wa kanisa Katoliki la kumtafuta kiongozi wao Papa, makardinali huwa wanakusanyika kwenye chumba kimoja wakimwomba Mwenyezi Mungu awaongoze nani ni kiongozi wao anayefuata, huwa wakisali. Jambo hilo likitimia, Mheshimiwa Rais, pale St. Peter's Basilica Roma, kengele zenye uzito wa kilo 250 huwa zinapiga. Zikipiga, moshi mweupe huwa unatoka juu na linafunguliwa dirisha dogo sana na spika, na maneno yafuatayo ya Kilatini huwa yanasikika yakisema: Annuncio vobis gaudium magnum habemus papam, ambayo tafsiri yake ni kwamba kwa furaha kubwa nawatangazia leo Papa amepatikana. Mheshimiwa Rais, sina uhakika wa aina ya moshi unaofuka hapa juu hapa Dodoma siku ya leo, lakini nayasikia maneno yananiambia Annuncio vobis gaudium magnum habemus principes, ambayo tafsiri yake ni kwamba kwa furaha kubwa nawatangazia leo kiongozi bora, mama mwenye upendo, mwenye kujali watu, tumemuona na tunaye ndani ya ukumbi huu wa Jakaya Kikwete. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Sijawasikia. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya, naomba sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko aje atoe salamu na kukaribisha rasmi aweze kuzungumza na